2 weeks ago, manyumba imebomolewa ni ya jamii ya Wakikuyu na Wameru na Waembu. Jana usiku manyumba imebomolewa ni ya Wameru na Wakikuyu. Pale Kariobangi North watu wameumizwa ni Wakikuyu. Kwani tunauliza sisi ni watoto wa nani? Kwani ni nini tulikula ya William Ruto tumrudishie? Kwa nini yeye na Sakaja wameshikana kutuhangaisha kama jamii na sisi tulimpigia kura? Ametuumiza, ameumiza watu wetu. Anataka tukue maskini ndio tuiname, tumpongeze na tumuabudu kama Mwenyezi Mungu, na hatuwezi. Hata kama ni kuumia, wacha tuumie. Niseme hiyo maneno ya William Ruto kuchukua vitu ya county government, ati national government ichukue some services, ni wizi. Ni njia anatutegeza ya kupora mali, ya kutafuta pesa ya campaign. Amepora mali yote ya Kenya ya national government, sasa ameingilia ya county. Na huyu governor alitishwa atakuwa impeached. Alikuwa amekataa hapo mbeleni kusaini hiyo kitu. Ma MCA wakaitwa kila mtu milioni 1, wakaambiwa chukueni signature. Aliposikia zimefika 60 akakimbia kwa Ruto, akasign kupeana Nairobi. Hivyo ndivyo Ruto anafanya kazi. Anatisha watu na impeachment. Hiyo maneno ya national government kuchukua county government ya Nairobi ni mambo ya wizi na ni mambo ya kutafuta pesa ya kampeni.
Kuna siku ulisema katika mkutano wa kisiasa ya kwamba kuna siku uligongea Rais William Ruto meza na karibu umpige slap. Katika hii serikali mnaunda, ungetaka wewe ukiwa rais naibu wako akupigie meza ama athubutu kukupiga?
Mimi siwezi pigia rais meza kura, lakini mimi naweza pigia mwizi na muuaji. Kama wewe unaua watoto, nitakosa kugonga meza namna gani? Wewe nakwambia hapana ua watoto, nasema nitaua, nagonga meza.
So unasema Rais Ruto sio rais wa Kenya?
Nasema mimi sikupigia rais meza, nilipigia mwizi na muuaji. Sasa hiyo utajijazia, si wewe umesoma?
Hii ndio sababu moja ulifukuzwa kwa kiti.
Mimi sijui. Mimi nilifukuzwa kwa sababu nilikataa mauaji. Na nilimwambia Kindiki, nikamuita. Siku tumeenda National Security Council, akapitisha tuue watoto. Ati kwa sababu wanapiga kelele mambo ya finance bill. Nikamwambia rais, tusiue watoto. Wewe ni mzazi bwana. Wewe ni Mkristo, hii ni watoto ya mtu. Mbona unataka kuua watoto? Sema wewe Kindiki kwenda fanya kazi. Nikatafuta Kindiki nikamwambia, ndugu yangu, usipate damu ya hii watoto, itakuhangaisha. Usiue watoto. Akasema rais amesema, mimi lazima niseme nifanye vile rais amesema. Mimi nikamwambia kwende, mimi sihusiki na hiyo maneno. Nikatoka nikaenda Mombasa. Mimi siwezi ua watoto, na hata mtu yeyote akiua watoto tutakosana. Mtu yeyote akipora mali ya Kenya tutakosana. Mimi tulikosana na William Ruto kwa kuua watoto na kwa kuhangaisha watu wetu na kuharibu biashara na kupora Kenya na kufilisisha watu wa Kenya na kuharibu kila kitu. Lazima tukikosana.
Inasemekana ukiwa DO ulitumia vibaya chakula cha msaada, ni kweli?
Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi na mambo ya Kindiki. Kindiki alikuwa CS Interior. Kama angetaka kuchukua faili yangu na ningemwambia personal number yangu ni 611592. Niliandikwa 1989, 16 January 1989. Hiyo barua alitengeneza fake ni ya mwaka wa 1997. 1997 nilikuwa DO Kakamega. Barua inasema ati mimi niko DO Laikipia. Mwaka wa 2001 tulikuwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta nikiwa kazini. Sasa utakuwa ulifutwa 1997 na 2001 huko kazini. Si watu watumie akili. Unaona mtu ni profesa lakini kwa sababu ya kukaa na akina Farouk akili yake imeteremka imekuwa kama ya Farouk. Hata kama unataka kufanya forgery ya barua, si utumie akili kidogo. Ujue hii mtu 1997 alikuwa wapi? Wanasema nilikuwa Laikipia. 1997 nilikuwa DO pahali naitwa Navakholo. 1998 99 nimekuwa pahali naitwa Ng'arua, Laikipia. 2000 niko course inaitwa Advanced Public Administration, KIA, Kenya Institute of Administration. Nikatoka hapo nikiwa na distinction. 2001 nimekuwa attached kwa Uhuru Kenyatta kama PA wake. Tumeenda na yeye mpaka December 27 2002. Saa ile tumeshindwa ndio nimeresign. Sasa utasema mtu alikuwa kazini na Ruto na tulikuwa na Ruto kwa sababu tulikuwa tunasaidia Uhuru. Unasema alifutwa 1997 na 2002 tuko na Ruto tukifanya kazi.
Kama ni uongo, mbona hujampeleka koti?
Ni ya nini? Why do you want me to waste my time? Mimi niko na pesa ya kushinda nikilipa mawakili. Si unawacha ujinga kama hiyo iendelee. Unajua huyu profesa ni mtu sijui ni nini. Unajua ukikaa na mtu ya standard 2 na standard 6, nafikiri ni ile kitu inaitwa osmosis. Movement of molecules from high concentration to low concentration. Ukikaa na watu ya standard 2 na standard 6 wanakuleta chini.
A whole professor anaforge barua ati nimefutwa kazi 1997, na mimi 1998 niko kazini, 1999 niko kazini, 2002 niko KIA nafanya course, 2001 and 2 niko PA wa Uhuru Kenyatta nikiwa serikalini. Nimetoka baada ya sisi kupoteza uchaguzi 2003. I have no time to